Mafanikio yao. Ndio maana wanajitokeza watu kujaribu kumponda T.R. Msigwa, lakini wanajitokeza watu kudhihirisha anachofanya Msigwa na mafanikio makubwa wanayoyapata. Pressure. Kuna watu wananiambia T.R. Msigwa, tokea tuanze kula kirutubisho hatusitumii tena dawa za pressure kwa sababu mwili wangu uko vizuri na ninafanya yale ambayo nilikuwa siwezi kuyafanya. Ule mchoko ulikuwa haupo tena, haupo tena ule mchoko. Mapigo ya moyo kwenda mbio hayapo tena. Nalala vizuri, nafanya kazi vizuri, na mambo mengine ambayo lugha yake nzuri ya kuelezea sina yanakwenda vizuri. Hii ni faida ya 4A9, 4A5 ikiunganishwa na Charming Tea. Charming Tea ni basi tu yani mwenye kumiliki Charming Tea angekuwa anaizungumzia kwa ufasaha, angekuwa maarufu zaidi, kwa sababu watu wengi wamepona homa za mlipuko ambazo zinamfanya mtu akohoe sana, awe na mafuta makali, mafua makali, awe na joto kali katika mwili wake, mwili kukosa nguvu na kupumua kwake kunakuwa kwa tabu. Akitumia Charming Tea anapata tija ya kutosha kwa haraka zaidi. Kwa kuwa mimi ndio hupenda kuizungumzia, hupata sifa zaidi T.R. Msigwa na upongezwa zaidi T.R. Msigwa, lakini husema wazi kabisa Charming Tea nilimkabidhi mtu maalum ambaye baada ya kuizindua, baada ya kuifanyia tafiti hiyo na kuiweka hadharani, kutokana na watu wanaoishi na virusi vinaoleta ukimwi kuwa hawana kitu ambacho kinachowasaidia kama kitu maalum. Kwa mfano kuna soda ya mtu mwenye sukari, kuna kidonge cha mtu mwenye sukari. Nikaona lazima tutengeneze chai ambayo itakuwa na tija, sio kwenye HIV tu, kwenye upande hata wa sukari, kwenye upande wa bakteria, kuna utumbo mkubwa, kwenye vimelea vya kansa. Charming Tea inafanya kazi vizuri zaidi na inaleta tija. 90% wanaotumia 4A9, 4A5, ukikosa kumpa Charming Tea lazima atakuuliza kulikosa kumpa Charming Tea lazima atakuuliza kulikoni, kwa sababu ameona tija na fanaka kubwa inayopatikana baada ya kutumia Charming Tea. Mazungumzo yangu nikipata fursa, hupata fursa ya kuzungumza maneno machache sana. Dhamira ni kukukumbusha na kukuonesha nini T.R. Msigwa anafanya, lakini kujaribu kukuweka sawa kisaikolojia au kufuta ile taarifa ambayo tumeimbishwa takriban miaka 30, ukiwa positive huwezi kuwa negative. Haya tunayoyaona, naamini leo watufuatilia kwenye Instagram, kwenye YouTube wataona wazi tu pasipo mashaka yoyote yale kuwa kumbe inawezekana. Mtu ili awe positive itokee mistari miwili iliyokoza katika kipimo kile baada ya kufuata utaratibu unaotakiwa. Na aliotengeneza kipimo akasema kuna medium, kuna weak au nasari kwa lugha yao, na wanakupa muda wa miezi mitatu. Ikijaa, kwa maana ikiwa strong, wanakwambia hakuna ufumbuzi. Na wanaosema hivyo ni waongo, wanawadanganya. Wewe ukishakuwa hivi ni paka maisha yako yote, paka kufa kwako. Fine, ni watu wanazungumza, hatuwezi kubisha. Sasa kama kweli ndiyo hivyo, waambieni wa Afrika au wa Tanzania vipimo hivi si kweli. Mkishindwa kuambia hivyo, waambieni T.R. Msigwa ameweza. Kati ya hizi lugha mbili mna nafasi ya kuchagua lugha moja tu.
Na darasa nitakalofundisha mwezi wa pili nitaonesha vipimo jinsi vilivyo, na ukila dawa fulani ambayo sipendi kuitaja, wanakula watu wengi sana, unaweza ukachukua miaka 10 au miaka 20 ndio ikakufikisha pale kwenye medium au kwenye nasari. Na wenyewe wanasema kabisa ukitumia dawa hii zaidi ya miaka 20 hautofika pale kwenye nasari au kwenye medium. Miaka 20. Kipimo nachokutumia leo, huyu mtu namuuliza jana, hasa ni kuonesha silaha mbili nilizotumia ambazo zinaleta tija ya kutosha kwenye jamii ya Kitanzania. Moja ni 4A9, pili ni 4A5, tatu ni Charmin Tea. Kwa nini nasema silaha mbili halafu mwisho Charmin Tea sihitaji kama ni silaha? Dhamira ni kukuonesha faida ya kuimarisha mfumo wa kinga, faida ya kuondoa wingu lililokuwa ndani ya damu ya mwili wa mwanadamu. Tatu ni kuonesha namna gani unapokunywa Charmin Tea damu inavyochangamka na kutoa uchafu kupitia sehemu za vinyoleo vya mwili na hatimaye mwili kuwa vizuri. Lakini kazi kubwa katika mwili wa mwanadamu ni kuimarisha mfumo wa kinga. Kazi inayofuata muhimu katika mwili wa mwanadamu ni kuondoa wingu au kuziwia damu isikopi, utaratibu mwingine, kuifanya damu kujivua lile wingu, lile gamba lililokuwa ndani ya damu na kumfanya mtu kuwa salama zaidi. Ndiyo maana ukitumia kirutubisho hicho sukari yako inakuwa normal, yaani sukari yako inakuwa katika hali ya kawaida. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake unaliwezesha kongosho kurejeshea protini zilizopotea katika mwili ule na hatimaye mwili kuwa madhubuti. Sukari ikiwa katika hali yake ya kawaida, tafsiri kongosho limeweza kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo kama ulikuwa na kidonda kitapona kwa sababu kinga ziko imara, protini zilizopotea zinajirejesha. Tafsiri yake mwili unaanza kujijenga upya baada ya kupoteza protini katika mwili wa mwanadamu. Ndiyo maana ninathibitisha kwa kuonesha na nimewaomba watu wanaotumia mawazo ya T.R Msigwa kufuta ule mstari wa positive, wanitumie vipimo vinavyoonesha maendeleo yao, mafanikio yao na kukuonesha nini T.R Msigwa anafanya. Lakini kujaribu kukuweka sawa kisaikolojia au kufuta ile taarifa ambayo tumeimbishwa takriban miaka 30, ukiwa positive huwezi kuwa negative. Haya tunayoyaona, naamini leo watufuatilia kwenye Instagram, kwenye YouTube wataona wazi tu pasipo mashaka yoyote yale kuwa kumbe inawezekana. Mtu ili awe positive itokee mistari miwili iliyokoza katika kipimo kile baada ya kufuata utaratibu unaotakiwa. Na aliotengeneza kipimo akasema kuna medium, kuna weak au nasari kwa lugha yao, na wanakupa muda wa miezi 3. Ikijaa, kwa maana ikiwa strong, wanakwambia hakuna ufumbuzi. Na wanaosema hivyo ni waongo, wanawadanganya. Wewe ukishakuwa hivi ni paka maisha yako yote, paka kufa kwako. Fine, ni watu wanazungumza, hatuwezi kubisha. Sasa kama kweli ndiyo hivyo, waambieni wa Afrika au Watanzania, vipimo hivi si kweli. Mkishindwa kuambia hivyo, waambieni T.R Msigwa ameweza. Kati ya hizi lugha mbili mna nafasi ya kuchagua lugha moja tu. Na darasa nitakalofundisha mwezi wa pili nitaonesha vipimo jinsi vilivyo, na ukila dawa fulani ambayo sipendi kuitaja, wanakula watu wengi sana, unaweza ukachukua miaka 10 au miaka 20 ndio ikakufikisha pale kwenye medium au kwenye nasari. Na wenyewe wanasema kabisa ukitumia dawa hii zaidi ya miaka 20 hautofika pale kwenye nasari au kwenye medium. Miaka 20. Kipimo nachokutumia leo, huyu mtu namuuliza jana, ananiambia kaka, ni wiki moja baada ya kumpeleka kwenye second line, wiki moja. Sasa kwa nini tusijisifu kabla? Yani kwanza tumshukuru Mungu, alafu nijiulize kwa nini tusishukuru kwa kujisifu? Tumeweza kumfikisha mtu kwa wiki moja hapo alipofika, si kazi ndogo. Hasa ni kuonesha silaha mbili nilizotumia ambazo zinaleta tija ya kutosha kwenye jamii ya Kitanzania. Moja ni 4A9, pili ni 4A5, tatu ni Charmin Tea. Kwa nini nasema silaha mbili alafu mwisho Charmin Tea sihitaji kama ni silaha? Dhamira ni kukuonesha faida ya kuimarisha mfumo wa kinga, faida ya kuondoa wingu lililokuwa ndani ya damu ya mwili wa mwanadamu. Tatu ni kuonesha namna gani unapokunywa Charmin Tea damu inavyochangamka na kutoa uchafu kupitia sehemu za vinyoleo vya mwili na hatimaye mwili kuwa vizuri. Lakini kazi kubwa katika mwili wa mwanadamu ni kuimarisha mfumo wa kinga. Kazi inayofuata muhimu katika mwili wa mwanadamu ni kuondoa wingu au kuziwia damu isikopi. Utaratibu mwingine, kuifanya damu kujivua lile wingu, lile gamba lililokuwa ndani ya damu na kumfanya mtu kuwa salama zaidi. Ndiyo maana ukitumia kirutubisho hicho sukari yako inakuwa normal, yaani sukari yako inakuwa katika hali ya kawaida. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake unaliwezesha kongosho kurejeshea protini zilizopotea katika mwili ule na hatimaye mwili kuwa madhubuti. Sukari ikiwa katika hali yake ya kawaida, tafsiri kongosho limeweza kufanya kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo kama ulikuwa na kidonda kitapona kwa sababu kinga ziko imara, protini zilizopotea zinajirejesha. Tafsiri yake mwili unaanza kujijenga upya baada ya kupoteza protini katika mwili wa mwanadamu. Ndiyo maana ninathibitisha kwa kuonesha na nimewaomba watu wanaotumia mawazo ya T.R Msigwa kufuta ule mstari wa positive, wanitumie vipimo vinavyoonyesha maendeleo yao, mafanikio yao, vinavyoonyesha maendeleo yao, mafanikio yao. Ndiyo maana wanajitokeza watu kujaribu kumponda T.R Msigwa, lakini wanajitokeza watu kudhihirisha anachofanya Msigwa na mafanikio makubwa wanayoyapata. Pressure. Kuna watu wananiambia T.R Msigwa, tokea tuanze kula kirutubisho hatusitumii tena dawa za pressure kwa sababu mwili wangu uko vizuri na ninafanya yale ambayo nilikuwa siwezi kuyafanya. Ule mchoko ulikuwa haupo tena, haupo tena ule mchoko. Mapigo ya moyo kwenda mbio hayapo tena.
Nalala vizuri, nafanya kazi vizuri, na mambo mengine ambayo lugha yake nzuri ya kuelezea sina yanakwenda vizuri. Hii ni faida ya 4A9 4A5 ikiunganishwa na Charming Tea. Charming Tea ni basi tu yani mwenye kumiliki Charming Tea angekuwa anaizungumzia kwa ufasaha, angekuwa maarufu zaidi, kwa sababu watu wengi wamepona homa za mlipuko ambazo zinamfanya mtu akohoe sana, awe na mafuta makali, mafua makali, awe na joto kali katika mwili wake, mwili kukosa nguvu na kupumua kwake kunakuwa kwa tabu. Akitumia Charming Tea anapata tija ya kutosha kwa haraka zaidi. Kwa kuwa mimi ndio hupenda kuizungumzia, hupata sifa zaidi T.R.Msigwa na upongezwa zaidi T.R.Msigwa, lakini husema wazi kabisa Charming Tea nilimkabidhi mtu maalum ambaye baada ya kuizindua, baada ya kuifanyia tafiti hiyo na kuiweka hadharani, kutokana na watu wanaoishi na virusi vinaoleta ukimwi kuwa hawana kitu ambacho kinachowasaidia kama kitu maalum. Kwa mfano kuna soda ya mtu mwenye sukari, kuna kidonge cha mtu mwenye sukari. Nikaona lazima tutengeneze chai ambayo itakuwa na tija, sio kwenye HIV tu, kwenye upande hata wa sukari, kwenye upande wa bakteria, kwenye utumbo mkubwa, kwenye vimelea vya kansa. Charming Tea inafanya kazi vizuri zaidi na inaleta tija. 90% wanaotumia 4A9, 4A5 mpaka kufa kwako. Fine, ni watu wanazungumza, hatuwezi kubisha. Sasa kama kweli ndiyo hivyo, waambieni wa Afrika au wa Tanzania vipimo hivi si kweli. Mkishindwa kuambia hivyo, waambieni T.R.Msigwa ameweza. Kati ya hizi lugha mbili mna nafasi ya kuchagua lugha moja tu. Na darasa nitakalofundisha mwezi wa pili nitaonesha vipimo jinsi vilivyo, na ukila dawa fulani ambayo sipendi kuitaja, wanakula watu wengi sana, unaweza ukachukua miaka 10 au miaka 20 ndio ikakufikisha pale kwenye medium au kwenye nasari. Na wenyewe wanasema kabisa ukitumia dawa hii zaidi ya miaka 20 hautofika pale kwenye nasari au kwenye medium. Miaka 20. Kipimo nachokutumia leo, huyu mtu namuuliza jana, anaambia kaka, ni wiki moja baada ya kumpeleka kwenye second line, wiki moja. Sasa kwa nini tusijisifu kabla? Yani kwanza tumshukuru Mungu, alafu nijiulize kwa nini tusishukuru kwa kujisifu? Tumeweza kumfikisha mtu kwa wiki moja hapo alipofika, si kazi ndogo hata kidogo. Tuache wano kama yule jamaa yetu wa tiba asili yule, tumwache kasoma sana, watu hawana elimu, ndio maana wanaonyesha ushahidi na nini. Huu ni mtazamo wake, kamwe hauwezi kutuondoa katika laini yetu, kamwe. Ni mtazamo wake, upeo wake, lakini sisi tunadhihirisha kama wiki tumefikia hapo, tunaonesha ubora wa dawa za asili, ubora wa virutubisho ambayo ni nafaka zetu. Ni kazi ngumu lakini tunadhihirisha pasipo hofu aina yoyote. Tunaamini tuko kwenye mikono salama ya Mwenyezi Mungu. Ni vyema ujue dhamira ya mtu kuposti kitu, na hatubishi kwa sababu tunaheshimu nukta mbili muhimu. Hoja huvunjwa na hoja, tafiti huvunjwa na tafiti, mpaka kufa kwako. Fine, ni watu wanazungumza, hatuwezi kubisha. Sasa kama kweli ndiyo hivyo, waambieni wa Afrika au wa Tanzania vipimo hivi si kweli.
Mkishindwa kuambia hivyo, waambieni T.R.Msigwa ameweza. Kati ya hizi lugha mbili mna nafasi ya kuchagua lugha moja tu. Na darasa nitakalofundisha mwezi wa pili nitaonesha vipimo jinsi vilivyo, na ukila dawa fulani ambayo sipendi kuitaja, wanakula watu wengi sana, unaweza ukachukua miaka 10 au miaka 20 ndio ikakufikisha pale kwenye medium au kwenye nasari. Na wenyewe wanasema kabisa ukitumia dawa hii zaidi ya miaka 20 hautofika pale kwenye nasari au kwenye medium. Miaka 20. Kipimo nachokutumia leo, huyu mtu namuuliza jana, ananiambia kaka, ni wiki moja baada ya kumpeleka kwenye second line, wiki moja. Sasa kwa nini tusijisifu kabla? Yani kwanza tumshukuru Mungu, alafu nijiulize kwa nini tusishukuru kwa kujisifu? Tumeweza kumfikisha mtu kwa wiki moja hapo alipofika, si kazi ndogo hata kidogo. Tuache wano kama yule jamaa yetu wa tiba asili yule, tumwache kasoma sana, watu hawana elimu, ndio maana wanaonyesha ushahidi na nini. Huu ni mtazamo wake, kamwe hauwezi kutuondoa katika laini yetu, kamwe. Ni mtazamo wake, upeo wake, lakini sisi tunadhihirisha kama wiki tumefikia hapo, tunaonesha ubora wa dawa za asili, ubora wa virutubisho ambayo ni nafaka zetu. Ni kazi ngumu lakini tunadhihirisha pasipo hofu aina yoyote. Tunaamini tuko kwenye mikono salama ya Mwenyezi Mungu. Ni vyema ujue dhamira ya mtu kuposti kitu, na hatubishi kwa sababu tunaheshimu nukta mbili muhimu. Hoja huvunjwa na hoja, tafiti huvunjwa na tafiti. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki T.R. Msigwa.